Habari za mchana. Wassalamu alaikum. Tumsifu Yesu Kristo. Mbona mwitikii? Eh? Asanteni sana kwa ujio wenu tena kwa mara nyingine. Tunafahamu kwamba juzi tu tulikuwa hapa hapa tuki announce kitu ambacho tunashukuru kwamba mmekipeleka ujumbe kama ulivyokuwa, na hii ni jambo la kwanza kabisa ambalo ningependa kuwapongeza media houses za sasa. Kiukweli kabisa mnaonyesha kwamba sasa hivi mmekomaa au mmekuwa matured, kwamba kile ambacho kinapelekwa au kinaandaliwa au kinazungumzwa ndicho ambacho kinaenda kwa ufanisi zaidi. Kwa hilo, japokuwa wengi mmeshikilia mic, lakini wale ambao hamjashikilia mic, please naomba mjipigie makofi wenyewe. Very impressive, very impressive. Baada ya kusema hayo, ningependa kuchukua nafasi hii kutoa utambulisho wa watu wote walioko hapa kwenye meza kuu, alafu baada ya hapo nitawaambia nini kinafuata. Kwa hivyo, kwa upande wa Konde Gang, Harmonize mnamfahamu, na mimi naitwa Dr. Jembe au Jembe ni Jembe. Anayefuata ni Beauty Mary au Mjerumani, ni part ya management pia ya Konde Gang, na Mchopa tayari ameshajitambulisha. Oh yes. Ninge pass on mic kwa brother hapa ili aweze kutambulisha team ya Yes, na tutaeleza kwa nini tuko na Yes.
Habari za jioni, ndugu waandishi wa habari. Upande wangu wa kulia ni bosi wetu anaitwa ndugu Francisco Bin, yeye ni export and sales manager wa kampuni ya sigara ya Mastermind Tobacco Tanzania Limited, kampuni ambayo inajihusisha na utengenezaji na usambazaji wa sigara za Master. Japo leo hii tuko hapa na brand yetu ya Yes. Ni mwenyewe naitwa Kalika, niko upande wa sales kanda ya Dar es Salaam. Asante sana Dokta.
Thank you. Tunashukuru sana, tunawakaribisha sana watu wote mlioko hapa na waandishi wa habari wote mliofika hapa siku ya leo. Basi mimi sio msemaji au sitokwenda kusema kile ambacho tumewaitia. Naomba moja kwa moja nimkaribishe Harmonize ili aweze kuendelea kuzungumza na nyinyi. Karibu Harmonize.
Assalamu alaikum, Bwana Yesu asifiwe. Mimi naitwa Harmonize Konde Boy Jeshi Tembo kutoka Konde Music Worldwide. Konde Gang ni msanii wa kizazi kipya, muziki wa Bongo Flava. Kama tulivyoahidi katika social media kwamba leo tutamtambulisha mgeni wetu mwingine katika familia yetu ya Konde Gang, na bila kuchelewa ningependa nichukue hatua hii kwa kuhesabu 1 2 3, niwatambulishe mgeni wetu ni Yes.
Yes.
So kuanzia leo tunawatambulisha rasmi kwamba Yes ni mgeni wetu mpya Konde Music Worldwide, Konde Gang. Ni mwanafamilia wetu. So popote utakapoiona Yes basi umeiona Konde Gang. Na sambamba na hilo nashukuru Yes kwa kuconsider na kuona kabisa kwamba tunaweza kuendorse Konde Music Worldwide, kuendorse Harmonize. Kwa ni kitu kikubwa kama unavyojua kuwa Tanzania kuna wasanii wengi sana ambao wanafanya vizuri wa kike na wa kiume, lakini Yes wakaona kwamba Harmonize ana deserve. Kikweli nashukuru sana, lakini hicho kisingeweza kutimia bila Watanzania na wote ambao wanatazama sasa hivi hapa kusupport muziki wetu na kutupa thamani hii ambayo inafanya leo makampuni mbalimbali wanatuconsider na kuona kabisa kwamba wanaweza kupartnership na sisi, kutengeneza partnership na sisi. So kikweli tunashukuru sana. Bila nyinyi ambao mnatazama hapa sasa hivi isingewezekana, lakini bila nyinyi waandishi wa habari ambao mnaripoti habari zetu kwa ukubwa na udogo, ndio mnasababisha yote yanakuja. So tumepartner na Yes, mimi ni kama brand ambassador. Kwa wale wasiojua Yes nini, Yes ni sigara kama unavyoziona hapa. Lakini pia sambamba na hilo naomba nieleweke tu kwamba uvutaji wa sigara ni hatari kwa afya yako, lakini pia hairuhusiwi kuuza kwa mwenye umri chini ya miaka 18. So vuta kistaarabu kwa sababu ni hatari kwa afya yako. So nashukuru Yes kwa kupartner na sisi, lakini pia nishukuru management yangu pia kwa kuhakikisha kwamba kila kitu kinaenda vizuri. Jerumani, Bwana Rajabu Mchopa na Dr. Jembe hapa. Kiukweli najivunia sana kuwa na uongozi ambao uko imara, unarahisisha vitu vingi sana na kama mnavyoona. So nisingependa kuongea vitu vingi. Nashukuru tu na niwaambie Watanzania wote kwamba popote utakapoiona Yes sasa hivi, basi ujue umeiona Konde Gang, lakini pia hairuhusiwi na haiuzwi kwa mwenye umri chini ya miaka 18, lakini pia uvutaji wa sigara ni hatari kwa afya yako. So when I say yes, yes is for everybody. Ikisema yes tunasema for everybody. Yes.
For everybody.
One love.
Asante, naomba basi makofi kidogo basi tufurahi. Kwetu sisi kama Konde Gang Family, hii ni moja kati ya hatua kubwa sana kwenye mahusiano yetu ya kibiashara pamoja na brands au na makampuni mbalimbali yanayotaka kupeleka ujumbe wao kwa jamii au kwa washabiki wetu. Kama alivyosema Harmonize kwamba sisi tunathamini sana support ambayo mmekuwa mkiitoa kwa Harmonize kama msanii, lakini vile vile kwa Konde Gang as a family, kwa sababu hiyo support mnayoitoa ndicho kinachosababisha kampuni mbalimbali na wadau mbalimbali wanaotaka kutangaza bidhaa zao wanakuwa wanatuona na kuweza kushirikiana na sisi katika kuendorse biashara zao na wao kutuendorse sisi. Tungependa kusema kama management, kwa niaba ya wenzangu hapa, managers wenzangu hapa, ningependa kuwaalika, milango bado iko wazi, nafasi bado zipo za endorsements kwa brands mbalimbali, na tuendelee kushirikiana na sisi. Tunawaahidi kwamba kila tunaposhika brand yako, Harmonize akishika brand yako, basi it turns into gold. Hicho kitu tunawahakikishia, tunawakaribisha sana, tuwasiliane na sisi kwa management ili tuweze kushirikiana kwenye kupeleka message kwa jamii. Baada ya hapo basi, moja kwa moja nitamkaribisha Bwana Kalika ili aweze kusema machache. Sijajua kama Francisco atahitaji kuzungumza, lakini sio mbaya akiwasalimia. So Francisco, you're going to say at least a word of greeting, and then Kalika will continue to give a statement from your side.
No problem. Sure.
Kwa hivyo nitamkaribisha basi aweze angalau kusalimia, alafu Kalika yeye ndio atasema kwa nini labda brand hii ya Yes imemwangalia Harmonize. Welcome.
Thank you. Asante. Hello, hello, hello. Asante sana. Yeah, I will be very short because my Swahili is really poor for the moment, but hopefully with our partnership as well, it is going to implement and to improve.
Improve.
We are, as Mastermind, still a young company, but we are going to grow, and I think that with this partnership with Harmonize, with our new brand, Yes, we are in a good path, and it's a good start for us to show more our company here in Tanzania. For the rest, I am here in Tanzania since 7 years, and I think that we have finally found an artist that is going really to be a good partner for our company. Our company is growing, and in the future years, I think we are going to continue to have this partnership for other brands that we are going to put in the market. So nothing for all the other details. I'm going to pass the microphone to our branch in charge in Dar es Salaam, Mr. Kalika. And again, we are very honored and happy to start this work together. Thank you so much.
Asante, asante. Habari zena za jioni. Assalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe.
Wa Amen.
Kifupi Mastermind Tobacco Tanzania Limited ni kampuni ya kizalendo ambayo inajihusisha na utengenezaji na usambazaji wa sigara kama nilivyosema hapo awali. Na hii Yes ni sigara yetu ya kizalendo ambayo yenye ubora wa hali ya juu sana ambao kwa mtaani tayari inapatikana na tumbaku yake ni original.
Kutoka Urambo, Tabora, hapa hapa Tanzania. Kifupi tumeamua kujiunga na Konde Gang kwa sababu yeye ni premium, ni artist ambaye yuko juu. Kwa kuwa brand yetu sisi ipo juu, tukaona inafaa tupae naye, tuende naye pamoja. Kwa hiyo niwaombe ndugu waandishi wa habari tupasi message kwa watu mbalimbali kwamba safari imeanza. Safari hii sio ya matumaini, ni safari ya uhakika na Konde Gang. Asante sana kwa kunisikiliza.
Asante. Nashukuru sana Brother Kalika. Ndiyo. Nashukuru sana Brother Kalika kwa kuelezea that part ya Harmonize being premium, lakini vile vile kwa katika maongezi ya awali pamoja na ndugu zetu wa Yes, na sisi pia kwa upande wetu tuliweza kujifunza baadhi ya qualities au tabia fulani za brand ya Yes, na tukagundua kwamba Yes ni sigara ambayo imetengenezwa kwenye viwango vya juu sana in terms of quality. Sasa hapa vimekutana kwa sababu ya kazi za msanii Harmonize ni kazi zenye viwango vya hali ya juu, yani high quality, na ndugu zetu wa Yes wanazingatia sana viwango vya juu, high quality. Kwa hiyo ni premium, premium to premium and quality to quality. And yes for everybody. Nikisema yes, nasema for everybody. Yes.
For everybody.
Thank you very much. Sijajua kama Beauty has something to add, labda mawili matatu, alafu tuweze kuingia kwenye mchakato. Karibu.
Asante. Habari zenu? Nichukue nafasi hii tena kuwashukuru sana vyombo vya habari kwa sababu mara kwa mara mmekuwa mkisapoti kazi zetu, lakini pia nafikiri mmekuwa mkifuatilia safari yetu kwa karibu sana. Kila hatua ambayo Harmonize anapitia, basi mmekuwa mkitupa sapoti kwa kiwango cha hali ya juu. Kwa hiyo kwa niaba ya management ya Konde Music Worldwide tunawashukuru sana na tunafurahi kwa uwepo wenu hapa. Asante.
You want to have something?
Kuongezea. Kabla tujaenda kwenye kipengele kinachofuata, kama sikosei itakuwa ni kusaini mikataba, ningependa kuzungumza mawili matatu. Kwanza niwashukuru kwa awamu nyingine, Yes, kwa hii partnership. Kama unavyojua, kwa experience yangu inaniambia kwamba sigara sio kitu ambacho unaweza kwenda kutangaza kwenye TV au radio. So ningependa kuliweka ili clear kwamba hapa tutangaze sigara, tunatangaza partnership baina ya Yes na Konde Music Worldwide, if I'm not mistake.
Yeah.
So hii ni partnership ndio tunaitangaza kati ya Konde Music Worldwide na Mastermind katika bidhaa yao mpya. Yes, so nadhani nimeweka hilo clear, linaeleweka. So hii ni familia yetu, ndio maana tukasema kwamba tuna mgeni mwingine tunamtangaza katika familia yetu. So Yes ni part of our family. Lakini pia sambamba na hilo, mimi naye na kelele na kutangaza vitu vingine ambavyo viko tayari. Okay, anyway, tarehe 22 ya mwezi huu tunamrudisha nyumbani Ibraah. Tutafanya Chinga Day nyumbani uwanja wa Nangwanda sijaona. So tarehe 22 ya mwezi huu wa 8, homecoming, Ibraah anarudi nyumbani pale Nangwanda sijaona. Viingilio tutawatangazia, lakini as usual kama tulivyofanya juzi Dodoma, tunachoenda kufanya kule, yani tunataka uwanja wa sold out mpaka watu wakose pa kusimama, kwa sababu Ibraah is ready and yuko tayari kuwapa music. And my new song, by the way, tunaachia leo, lakini pia Ibraah double release next week anaachia ngoma mbili, so you guys just be ready. Nataka niwafikishia ndugu zangu wa Mtwara na maeneo ya jirani, muwe tayari. Then nirudishie mic bwana Jembe hapa, ikimpendeza aendelee. Mimi ni mbea tu mdogo mdogo.
Asante. Kwa sababu sasa umeingiza huo umbea, naomba basi Mchopa atuongezee kidogo tu angalau hints za vinyamanyama, kwa sababu ametupa skeleton. Manager Mchopa aweze kuongeza details kidogo za kuhusiana na Chinga Day. Karibu.
Kiukweli leo hatutozungumzia sana kuhusiana na Chinga Day, lakini mimi niwaambie kwamba waandishi wote ambao wamefika hapa, natoa ofa kwa waandishi wote, tutasafiri pamoja kuelekea Mtwara tarehe 22. Asanteni sana.
Asante. Basi baada ya hapo nadhani zoezi linalofuata tutashuhudia usainishaji wa mikataba ili ifanyike mkiwa ni kama symbolic kwa ajili ya habari hii, lakini baada ya hapo ndio tutapokea maswali na kuweza kufunga session yetu ya siku ya leo. Kwa hivyo tutaendelea. Beauty, naomba tusaidie kuongoza hili zoezi.
ili waweze kusign wakabidhiane mikataba. Alafu baada ya hapo tutaendelea na ratiba zingine za kupata maswali matatu kutoka kwa wanahabari, alafu tutafunga session yetu kwa siku ya leo. Asante.
Okay. Saini wapi baba? Nasaini wapi? Hapa.
Simame tubadilishane sasa. Asante. Asante. Basi kwa wapiga picha nadhani hili ni tukio muhimu sana ambalo linahitaji kushuhudiwa. Kalika, kwa nini umeondoka? Unabidi ukae pembeni ya Francisco hapo. Safi. Yes. Kwanza wataonyesha mikataba wote kwa pamoja, inua juu mkataba tuone. Asante, makofi tafadhali. Thank you. Baada ya hapo they're gonna shake hands. Yes. And probably exchange contracts. Yes. Safi kabisa. Safi.
Itakuwa vizuri.
Safi.
Au picha kushikana mkono bado hajapata vizuri.
Mmepata picha nzuri.
Ehe.
Francisco. Asante. Asanteni sana.
Kuna swali, kuna swali tena hiyo.
Asante. Na mara zote sisi press zetu zinakuwa ni za mwendo kasi, za kikazi zaidi, hazina mambo mengi. Kwa hiyo moja kwa moja tutachukua nafasi hii kuweza kukaribisha maswali matatu. Baada ya hapo tutafunga press yetu. Karibuni.
Kwenye swali. Hello. Naitwa Ali natoka Bongo 5. Mimi na swali moja kwa Harmonize. Nakumbuka kama mwezi mmoja uliopita ulituahidi kwamba mwezi wa 8 ungetangaza wasanii watatu, lakini tukaja kuona umemtangaza Charles kutoka Nigeria. Labda tunaweza kufahamu wale wawili imekuwaje? Swali langu ni moja.
Brother Ali kutoka Bongo 5, Brother Ali kutoka Bongo 5, umeuliza swali la msingi sana, japokuwa sio katika right timing. Today it's about Yes and Konde Gang.
Bas, bas. Bas, imetosha.
Lakini inshallah very soon, kwa sababu mwezi ni wa 8, ndio kwanza leo tupo tarehe 10. So tuna siku 20 nyingine. So today let's just talk about Yes and Konde Music. What one love.
Thank you.
Asante, mimi naitwa Hasbiri kutoka HBTV.
Mzee wa IT.
Noma sana. Nahitaji nifahamu kitu kimoja kutoka kwako Harmonize. Una msanii mpya ambaye sasa hivi umemintroduce na anafanya vizuri na tumeona pia vitu ambavyo umekuwa ukivifanya kwa ajili yake. Hii ni tenda zaidi ya, I guess ni zaidi ya tenda ya pili kwako. Tungetamani pia kuona unafanya kitu kwa ajili ya msanii wako ambaye sasa hivi unaye. Hivi wakati hii tenda inakuja kwako, kwa nini haukui direct moja kwa moja kwa kijana wako na ukaamua kuichukua kwako? Wewe kama wewe.
No, asante sana. Ibraah bado mdogo. Bado mdogo, hawezi kutangaza sigara. Asante.
Thank you. Ni nzuri sana.
Naitwa Mzee Mikito, JK Info.
Mzee wa Mikito.
Harmonize, wewe una influence sana na vijana ambao ni under 18. Unaweza control vipi hii kitu isiwaathiri?
Swali zuri sana. Lakini kama umeweka kumbukumbu vizuri, umeona kila nikizungumza mwishoni pale nasema hairuhusiwi kuuzwa chini ya wenye umri wa miaka 18. Kwa ni message tosha. Thank you.
Tayari? Haya, swali moja la upendeleo.
Yeah, kwa jina naitwa Fukwa Shabani kutoka Lindi Yetu TV.
Kuna forward yani.
Umetuambia kwamba brand ambayo umeingia nayo ni hatari kwa afya za watu ambao wako chini ya umri wa miaka 18, lakini umeingia kama brand ambassador. Je, utaitangaza vipi brand ambayo umeingia nayo wakati unajua kabisa ina madhara kwa afya za binadamu? Asante.
Swali bado nimejirudia hilo. Okay, labda nielezee vizuri. Kwanza kabisa tutambue kwamba the reason au the meaning of that place sio kutangaza sigara, ni kutangaza partnership baina ya Konde Music Worldwide, Konde Gang, Harmonize na Yes Mastermind. Lakini pia hata sigara yenyewe imeandikwa kwamba
Smoking is dangerous to your health.
smoking is dangerous to your health. So yenyewe inajieleza. So mimi nitake huu muda kuwatangazia Konde Gangs, yani familia ya Tembo wote mtaani kwamba hii ni familia yetu pia. So kwa wale wavutaji, kwa sababu wavutaji wapo tu. So kwa wale wavutaji, hii ndio familia yetu. Yani hapa tunatangaza partnership, lakini pia wavutaji wajue kwamba hii ni familia yetu. Si convince watu kuvuta. Yaani sikulazimishi kwa kuwa unampenda Harmonize basi uvute. Yes, no. Lakini kwa wale wavutaji, you can smoke, yes. Na hapa tufanye matangazo, tunachotangaza hapa ni partnership between Konde Music Worldwide and yes, nadhani hiyo umenielewa vizuri hapo my brother. So sijui na mimi ndo nifunge kikao moja kwa moja please, au boss Jembe anafunga?
Funga.
Okay, anyway, mimi niwashukuru sana kwa kuja. Niwasisitize tu kwamba niwashukuru kwanza ndugu zangu wa Dodoma, umetuonyesha love, au walijitokeza kwa wingi sana katika Jipoze Concert ambayo inadhaminiwa au inaongozwa na Sayona Twist, the number one drink. Lakini pia niwashukuru waandishi wa habari wote ambao tulienda nao. Lakini pia niwaombe tena kwa mara nyingine ndugu zangu wa MTWARA, the king is coming.
Okay.
IBRAAH anakuja nyumbani tarehe 22 if I'm not mistake ya mwezi huu, so you guys just be ready. Lakini pia kingine kwa kusisitiza timu nzima Konde Music Worldwide, tarehe 15 ya mwezi huu tutakuwa pale Uhuru Stadium katika uzinduzi wa nyimbo rasmi za Chama cha Mapinduzi. So tukutane pale, Team Harmonize, all my fan, Team IBRAAH, Team Konde Music Worldwide, wote tukutane pale tarehe 15 tuimbe tukizifurahia nyimbo zetu ambazo zinaenda kutumika katika uchaguzi ufuatao mwaka 2020 2025, uchaguzi ambao tunaamini kwa namna moja ama nyingine utakuwa ni wa amani na upendo, kama anavyosisitiza Mheshimiwa Rais kwamba tutoke nje tuwasikilize sera, tusikilize sera za wagombea, kisha tuwajaji kutokana na mazungumzo yao, au je vile wanavyosema wanaweza kuvitekeleza. So niombe kwa wingi wa Tanzania wote wana Dar es Salaam na maeneo jirani wajitokeze tarehe 15 pale uwanja wa Uhuru, kwa sababu naamini kutakuwa na A-list ya wasanii wote ambao wamefanya nyimbo za Chama cha Mapinduzi, wakiwepo akina IBRAAH na Harmonize pia na wasanii wengine tofauti tofauti. So tujitokeze pale kwa wingi tarehe 15 na tarehe 22, basi watu wa MTWARA na maeneo jirani, the King IBRAAH is coming back. Lakini pia malizia kwa kusema kwamba yes, and Konde Music Worldwide, Konde Gang is one family. So if you love Konde Music Worldwide and you are a smoker, it's your time babe, one love. Tukutane MTWARA.
Asante, tutapata photoshoot pale.
Sure.
Pale mbele kwenye ile bana pale.
Kwenye
Yes. Yeah, you can stand right there, Francisco.
yes, with the beautiful lady.
Harmonize on the other side. Kanika simama pale. Kalika. The ladies, mbona mnajificha?
Tokezeni tu.
I never seen before, yes.
Yes.
Yes. Mimi na mambo tunaoa. Tuna ndoa na tunatarajia watoto siku za karibuni.
Yeah. Mjerumani, sogea karibu hapo. Pale.
Alikuja kwa
Chopa.
Jabu yuko wapi?
Pita pembeni ya Khalifa pale. Yes. Yes.
Yes, you got me confused. Yani confused.
Luda sikuoni. Unaomba nini? Luda sikuoni Luda.
Luda. Luda. Faster. Njoo, njoo, njoo.
Yes, mbona mmekaa mbali nyinyi? Simama pale mmoja.
Oh, Almas, mwite Luda basi.
Pembeni ya kwenye nguzo hapa pembeni ya Mudi. Yes. Hapo. Kama nakuona mchopa. Asante. Very good. 7, ongeza sauti basi.
Ni wakati sasa wa kutengeneza historia ya ngumi Tanzania katika ukumbi wenye hadhi na ustaarabu wa kutosha kuliangalia pambano la fundi mwamba Hassan Mwakinyo kutoka Tanzania dhidi ya Tshibangu Kayembe kutoka Kongo, huku ukimtazama fundi wa ngumi Selemani Kidunda na Tony Rashid ndani yake, kwa kiingilio cha VVIP sofa shilingi milioni 2, VVIP shilingi 100,000, VIP A shilingi 50,000, VIP B shilingi 20,000 na mzunguko ni shilingi 10,000 tu. Wahi mapema tiketi kwenye vituo vifuatavyo: Vunja Bei, Sinza na Kinondoni, Born to Shine Mwenge, Merere Sportswear Kariakoo na Sinza, Shishi Food Kinondoni, KFC Mikocheni Plaza, Kaites Lounge Tabata Senene, Morogoro Terminal ya Msamvu, Songea kwa Jose Stendi na TKFM Tanga na Clouds Media Group Mikocheni. Imedhaminiwa na Azam TV, powered by Euromax, Sumagard na Champion.